Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mechi kubwa ambayo tumetoka kuitazama siku ya leo katika dimba la Manungu liliyopo mkoani Morogoro ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kukamilisha raundi ya kwanza ama kukamilisha mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, ambapo kila timu tuweza kushuhudia zilikuwa zimecheza michezo 15 15. Kwa hiyo kwa upande mwingine siku ya leo Yanga wameweza kukamilisha mzunguko wa kwanza wakiwa kileleni. Kwa upande mwingine mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga kuondoka na ushindi wa magoli 2-0, ambapo Yanga Sports Club siku ya leo tunaweza kusema kwamba mchezaji Sadio Ntibazonkiza ameweza kung'aa kweli kweli, kwa sababu ameweza kuisaidia klabu ya soka ya Yanga kupata ushindi wa magoli 2-0, na ukiangalia yeye ameweza kuhusika katika magoli yote. Bwana, kabla tuendelea mbali kukujuza yaliyojiri kuhusiana na mchezo huu, hebu gonga like hapo kama umefurahia ushindi wa Yanga siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar. Kwa upande mwingine Yanga Sports Club waliweza kujipatia bao lao la kwanza katika dakika ya 45 zikiwa zimeongezwa dakika 5 ya kipindi cha kwanza, lakini aliyeweza kushinda goli hilo ni Sadio Ntibazonkiza akipokea assist safi kutoka kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Salum ama kwa jina la Fei Toto Karafu ya soka kutoka Zanzibar. Lakini bao la pili la kikosi cha timu ya soka ya Yanga waliweza kulipata katika kipindi cha pili kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele akiwa amefunga mabao 7 mpaka sasa katika mzunguko wa msimamo wa ligi kuu ya NBC, ambapo Fiston Kalala Mayele aliweza kupokea assist kutoka kwa Sadio Ntibazonkiza na kuifanya Yanga kutoka kifua mbele dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Na sasa Yanga katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 15 ndio timu ambayo imeshinda michezo mingi. Yanga wameshinda michezo 12, wamesare michezo mitatu na ndio timu ambayo imefunga mabao mengi, imefunga mabao 25 na wao kuruhusu magoli 4. Yanga sasa wana pointi 39 wakiwa wamecheza michezo 15. Lakini kwa upande wa Simba wao wamecheza michezo 15, wameshinda michezo 9, wamesare michezo 4 na wamepoteza michezo miwili. Simba ameshinda magoli 16 na yeye kuruhusu mabao 6. Kwa upande mwingine Simba ana alama 31, kwa hiyo yuko tofauti ya pointi 8 na klabu ya soka ya Yanga ambao kwa sasa ndiyo vinara wa ligi kuu ya NBC. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, tumeweza kumshuhudia aliyewahi kuwa afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara Bugatti, mzee wa kukera, siku ya leo ameweza kutupa dongo zito katika klabu ya soka ya Simba mara baada ya Yanga kufanikiwa kuifunga Mtibwa Sugar. Manara anasemaje? Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti matokeo ambayo Yanga wameyapata, matokeo ya 2-0. Baada ya kuposti matokeo ya 2-0, Manara akaandika hivi: alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga Sports Club siku ya leo wameweza kuyapata, kwa sababu kama sio Mwenyezi Mungu Yanga singeweza kupata ushindi huu mnono, ushindi wa goli 2-0 na mchezaji Sadio Ntibazonkiza aking'aa kweli kweli. Sasa mara baada ya Manara kuandika na kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa chini Manara anasemaje? Kwa chini Manara akaandika hivi: 3 point away, akimaanisha kwamba wamepata pointi 3 wakiwa ugenini. Manungu ni dimba gumu sana jamani. Kwa hiyo kwa upande mwingine Manara ashukuru kwa Yanga kupata pointi 3 muhimu wakiwa away. Manara anasemaje? Manara akatupa kidongo sasa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Anasema hivi: kama mmenuna lambeni vima. Ili neno ukiligeuza kwa nyuma linasomeka mavi. Kama mmenuna lambeni mavi. Ndiyo maneno mazito hayo kutoka kwa Haji Sunday Manara siku ya leo mara baada ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga kufanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya wavunamiwa ama wakatamiwa Mtibwa Sugar. Sasa Yanga mara baada ya Manara kutoa maneno hayo, hebu nenda eneo la comment kamjibu kama ni mshabiki wa Simba. Hebu nenda ka comment kuhusiana na kile alichokisema Haji Sunday Manara mzee wa kukera. Mchezo unaofuatia wa Yanga watacheza siku ya Jumapili majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa dhidi ya Kagera Sugar. E bwana, kwa kile alichokisema Manara, nini mtazamo wako? Nenda ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.